Sasa hizo vitu ulipeleka yenye ulikuwa unafaa upeleke huko kwa anti yangu.
Vitu gani? Ah, sijapeleka, si ndo ile mvua ilifanya sikuenda.
Kwani unafanyanga nini hapa?
Na si nilikwambia sasa ningeenda na jua.
Nimekuachia mpaka fea hujaenda Mathare. Sasa ulikuwa unafanya nini?
Unataka niende na mvua? Yawa.
Hiyo mambo yako mimi sielewangi.
Nitaenda kesho.
Na hii sungura haijakula. Huyo Melody pia kisijui anafanya nini hapa.
Melody si hafai kuchunga.
Ah, mwanangu. Salama alaikum.
Naambie. Walaikum salam. Ujambo?
Sijambo mwanangu.
Sijui naangusha funguo yangu hapa jana.
Jana?
Naitafuta tafuta sijaiona, lakini pengine za kuwa niliacha kwa kitanda.
Ah, kifungu niliona. Lensa uliona kifunguo hapa kweli?
Ah, mimi sijaona.
Hiyo labda uulize mlinda ploti huyo.
Aulize Diwo ndo anafanyanga kazi.
Kiatekani yule?
Ah, yule Odiwo yule.
Ah, mwanangu kwani yuharaka yuatoka mazalani?
Kidogo tuseme hivyo kujisaidia.
Ukujisaidia.
Shughuli shughuli.
Siku hizi umezoea kutumia jivu.
Mambo pole pole mwenzangu.
Ah, by the way, mimi nilikuwa nataka kukuongelesha kidogo.
Ah, haina neno, siwajua wanaume bwana.
Hey.
Ushemeji kushemezana
Kusemezana kidogo kubizana kwa ni kawaida.
yanatokea hayo. Ah, wajua
Sasa mimi niko na jambo hiyo ya mgambo ya kilia kuna jambo.
ujue kuna jambo, ukiona moshi ujue tayari kuna kitu hapo sasa.
Ah, kuna jambo. Kuna mpiko yuwapika ndani. Sio matapiko, mpiko ya kupika hii.
Yapo yanafanyika.
Sasa mimi nataka kuenda Mombasa.
Halo, usiniambie
Halo, halo mwanangu wewe. Mambo ya wanaume hayo.
Mombasa. Aha.
Nataka kupata ile Kiswahili sanifu ya kutongoza mwanamke ya Mombasa ile.
Wala hapa ndo mfika.
Basi unipatie chemi chemi ya ukweli.
Umfika kwa mwalimu daktari taka kutibu.
Wala bin wala mwanangu.
Yenyewe nayo Mombasani kule.
Kapata binti pale yuatoka Midigo. Midigo yule.
Mtoto wa Kidigo, vitu vya sultana sultana Mwanaisha.
Kidigo. Ah, Rodriguez, Sultani jo. Sultani.
Sasa wajua pale kila town ina ujanja wake, ndo kama Mombasa.
Ujanjaruka.
Sasa wajua huku kidogo pesa yaongea sana.
Ah. Pesa yaongea, pesa kama hayuna pesa hayuna sauti yale.
Huku watoto wa huku hakuna, lakini kule Mombasani lazima ukuwe na mistari ndugu yangu.
Yeah. Misitari waongea.
Sasa mtoto mzuri yani lazima umsifie.
Yaani kusifu mzuri, kumsifu hiyo mpenzi yake.
Ah, shosh.
Mashallah. Ah, naambia shosti.
Sositi.
Ah, kwema.
Mambo.
Ah, salama.
Kwema yawa.
Bibie huyo yuamependa.
Sasa mtoto kama yule vile nakuambia mashallah, mtoto msifie, mtoto noti, mtoto milki, mtoto nikikuona yani ni kama asali vile.
Yule. Masala. Kama yule mgani.
Si mtoto wako yule, ngoja ngoja aregee, nitakuonyesha mfano vile wajua mtoto mhandle vizuri.
Ni kumuando. Lapo huyo mtoto yuwa pwani.
Yani mtoto wa kipwani akija tayari kuwa na muonekano wako, yani kama wewe mtoto wa kiume pia unjibeba mtoto mtanashati, akija msifie, weza fanya hiki na hiki kwa ajili yake, mnunulie biriani ale, pilau mchape hale, na usiogope.
Hey. Kweli mwanangu.
Watoto wa pwani hawaogopi kushikwa, kwa maana wao ni tepetepe.
Tepe tepe hapo bwana.
Kiuno chacheza kama supusupu rojorojo,
Yaani kiuno, mtoto kidigo kiuno ya chepe chepe.
nakwambia la cheza wala halina chochote ndani kwa dera.
Hey. Ah. Sasa na unafanya nini kwa bafu? Tuingie kwa nyumba.
Wajua sasa kama huyu hivi, ngoja nikuoneshe mfano. Unaona huyu mtoto wa Kiswahili unamwambia mama geuka, apinduka,
Ni nini?
Mwanangu.
apinduka, alafu waja kumshika.
Mwanangu. We mwanangu nini wewe waleta porojo?
Nini mbaya?
Wewe wapiga stori gani na wewe unaingiza mwanamke?
Shosti, oh mama kwani wewe ngoja.
Sositi gani?
Ni nini babe?
Nakwambia kitu nisaidie, unajua mbona yuwapima na bibie wewe?
Sasa si ndo nakuonesha mfano huo.
Nakupigia stori ya wanaume yuwaleta mwanamke ndani.
Wasa zingine wako vipi?
Wacha kaleta hizo porojo.
Wasa zingine wako na shida gani lakini?
Nini mbaya?
Nakwambia uniambie vile mambo yuwaendelea wanapima na bibi ya nani?
Sasa hujui kwamba waweza haribu. Wewe hujui waweza haribu.
Wacha hiyo mdomo yako. Mimi siwezi piga stori na wewe tena. Wewe yuwaleta umama wewe.
Umama gani kumshika mtoto wa kike ni vile?
Bwana wazika bibi yake yeye hujui huyu ni bibi yangu. Si upime stori hiyo jinsi inavyoelekea.
Si mfano ndugu yangu, cha nduguye chako.
Hakuna cha ndugue.
Hakunanga za ushemeji siku hizi.
Chanda chema velisi wa pete.
Ushakivisha pete una tabu gani?
Ah, kwenda huko bwana. Una yualeta mchezo kwa kila mtu.
Shamba.
Wacha kuzoea bibie bwana.
Lakini kama shamba alilima wewe kuna tabu gani babu?
Na hiyo shamba yualima yuafyeka hiyo shamba. Nikisafyeka shamba yuataka kulima bure. Yue tafuta tinga tinga.
Sitaki mimi. Mimi kwa taarifa yako sitaki mkeo.
Takuniletea Domo.
Nilikuwa nakupa mfano kwa maana huu uniuliza mfano.
Wacha hiyo story ya ese, ya ese.
Siwezi acha hiyo story.
Story, wacha hiyo story ya ese mwanangu.
Kwa maana wajua mke wako ankuja. Sasa wataka kuniambia niache hiyo story.
Ankuja nini? Ankuja nini? Wewe niambia kitu ya nakwambia wewe waleta story.
Wewe usijifanye mfyetu.
Bana wageuza nyuma ya bibie.
Usijifanye una akili.
Wacha kuniletea hiyo vurugu yako bwana.
Wakati wewe anza kutafuta wa watu hapa, alafu mimi huwezi niogopesha babu.
Mwanangu usije kaniletea tamamu. Mimi nakwambia bwana.
Kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya, mbona?
Nini baya wewe? Wacha kuleta mdomo kuharibu nyumba za watu.
Ni nini mbaya?
Yuaelewa,
Ni nini mbaya jamani?
Sasa wewe yuaenda kwa nyumba.
wajua Lensa, yuaelewa tatizo liko wapi.
Hakuna mambo yuaeleta kwa jita. Mbona yuaita bibi yangu na nini? Mbona usimuite kwa jina ya bwana bibi Odie?
Haya shosti, haya shosti.
So siti gani mbona usimuite bibi ya Odie?
Wewe una nini wewe?
Wewe ni waniletea nini nini wewe unaniambia?
Wajua wewe kuwa wewe kama wewe uko wewe peke yako.
Wewe waniletea nini bwana?
Wewe tayari waanza kurukaruka watapatapa kama sijui bata anarukaruka kwa matope.
Watapatapa wapi? Watapatapa wapi? Nakwambia kitu tuongee kama wanaume, wewe waleta wanawake.
Ankwambia yuenda Mombasa huyu.
Walenda Mombasa kwa bibie.
Wewe shosti, ankwambia yuenda Mombasa huyu.
Hiyo nduru ya anataka kwenda Mombasa.
Enda kwa nyumba mwanamke wewe.
Aende wapi basi mwambie ukweli.
Mwanamke mzuri yuwatulia kwa kejani.
Halo.
Unataka kwenda Mombasa kufanya nini?
Yuenda vitafuta.
Naenda kibarua. Naenda kutafuta nini?
Kibarua gani?
Wacha mdomo
Kibarua gani?
Shoshti, shoshti, anaenda Mombasa kufanya nini?
iwaenda ribuni. Hakuna sositi. Hiyo jina mnaitana na sositi.
Nakwambia leo nakusamehea.
Wewe tena enda kwako.
Leo nakusamehea.
Kaenda kwako mwanangu.
Tena usiniharakishe.
Pole pole ndio mwendo.
Naweza kitibua.
Mwendo wa kobe ndio pole pole.
Naweza kitibua.
Sija kanileta katebua.
Sasa shosti, sikiza kwa taarifa yako.
Anaenda.
Unatibu nini? Wewe ni daktari ndio utibue.
Ile mifano ambayo napeana hapa mimi nataka kuifanya kwa watoto wa watu upo.
Wewe kwanza waleta nini? Wende kwa nyumba ya mpenzie wewe. Wachana na huyu kaleta vurugu wewe. Enda zako mwanangu.
Hakuna lolote.
Karibu ndoa za watu.
Naharibu nini?
Wewe karibu ndoa za watu.
Wewe ndo chanzo cha kuharibu ndoa yako mwenyewe.
Enda huko bwana. Wacha kuleta mbona waleta mfano kwa nyumba ya bibie?
Wakati watafuta watoto wa watu hapo ulikuwa wajua vipi vipi.
Waleta mfano kwa nyumba ya bibie. Bana fanya mfano kabla mfano haijakufanyikia bana.
Misemo yako utabaki nayo hapa Nairobi, utaivuka bahari hata siku moja.
Nitabaki nayo. Na wahenga walisema usije kati ya nane.
Hao wahenga walibakia Ujaluoni, hawakuwahi pwani.
Na wahenga yuko mtoni ya Lake Victoria. Usije kaniletea mababu, unijui vizuri.
Halo. Hamna lolote, hamna lolote.
Usije kaleta dumba iwadhani dumba iwatoka Kilifi. We.
Usipopalilia mgomba atakupalilia majirani.
Na we usipopandia bibie nitakupandia mwenyewe. Sinilete.
Wewe subutu, uchunge mdomo wako kabisa, uchunge mdomo wako.
Subutu nini? Usubutu nini? Unadhani unajua Kiswahili?
Mtoto wa kiume huyu ataka kudandia wapi? Wewe chunga wewe.
Sasa hiyo nini unaongea? Nani wakudandia?
Wewe si ndio umeniambia hivyo?
Nani akudandia? Ujui Kingeli?
Angalia maneno yako.
Ujui Ngeli? Usije kaleta hiyo story ya nyuma nyuma.
Angeli gani? Ngeli mwenyewe ulifeli. Kiswahili hapa paruki mbuzi ndugu yangu.
Usije kaleta nyuma ya tenti kuleta mbele ya wazee. Wazee ule walisema wacha kusema hiyo kitu.
Wewe kama unataka kudandia wa watu wako pia utadandiwa.
Bwana toka enda huko, mimi nikudandia wapi? We you are na nyuma ya kudandia.
Baki na boma lako.
You are na nyuma.
Sasa bwana wa mama.
Nyuma yako flat screen hiyo.
Wewe kwanza koma wewe.
You are nyuma, you are nyuma mwanangu.
Flat screen kwio. Kama smartphone yako.
We you are flat screen, you atengeza nini?
Wewe una nini? Kitumbo cha keki hicho.
Mimi kitumbo cha keki lakini we you are nyumba ya flat screen.
Halo.
Hata mabati yenyewe, mabati ya nyuma haitoshi.
Dafu kichwa haina lolote.
We umenyuma Mungu kabandika tu nyuma hapo mbele ya nyuma.
Usiwahi niuliza chochote, msaada usiwahi lia.
We usiniletee mdomo, Mswahili wewe. Acha kuwaleta mazula.